Yote naomba na kushukuru. Amina. Naomba kikao. Amina. Haleluya. Basi ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wetu wa sifa. Karibu na Mungu akubariki.
Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa neema hii na kibali ambacho amenipatia kuifikia siku njema ya leo. Amina. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya sifa. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa neema yako na upendo wako. Tunakushukuru kwa neema na kibali ambacho umetupa watoto wako kuingia nyumbani kwako. Tunakusema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu wewe Baba umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Asante kwa neema na kibali, asante kwa siku hii ambayo umetupatia Baba, wana wako na watoto wako wa kike na wa kiume kuja hemani mwako kwa ajili ya kuja kulisikia neno lako na kukusifu wewe. Tazama muda huu na saa hii Baba, tunakwenda kukusifu wewe, tunakwenda kuliinua jina lako. Tunahitaji Yesu ukatusaidie. Tunakataa roho ya mazoea, tunakwenda kinyume, tunakataa Baba udhaifu katika sifa. Tunahitaji Roho Mtakatifu akatuwezeshe, maana peke yetu sisi hatuwezi, nami niliyesimama ni chombo tu. Naomba ukanitumie sawasawa na upendavyo, ni kupitia jina la Yesu, amen. Basi nitatoa utaratibu kabla tujaenda kuimba tenzi. Baada ya tenzi wataimba Ebeneza, ushirikiano watafata. Karibu tuimbe tenzi namba 102. Karibuni.
Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Naomba pale ulipofungua moyo wako uende ukamtazame Yesu pale msalabani. Yeye yupo kwa ajili yetu. Astahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu.
Pungiane hewani. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine tunaingia kwenye matoleo. Kama kawaida yetu, tunaanzia kule nyuma upande huu, tunakuja hapa katikati, tunamalizia kule mwisho. Tunakuwa na aina mbili ya sadaka, kwanza ibada, ya pili huduma za jamii. Karibu Mungu na Mungu atawabariki. Karibu kwa matoleo. Kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine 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 kama Yesu. Sijaona mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Hakuna
Shemasi wetu kwa makofi, maana kuna wengine hawawezi kabisa kuimba hivi. Ajitahidi sana. Amina. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi. Jamani, tumshangilie Yesu. Kuna wengine wanashangilia, huyu ni Yesu. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niulize kama kuna mgeni, punga mkono hivi tusalimiane hewani. Mgeni tunakupenda sana. Amina. Tuwashangilie wageni wetu kwa makofi. Basi wageni wote nimewaona, naomba mpite mbele tusalimie kanisa. Tunakupenda mgeni wetu. Seme we ni nani, unatoka wapi, utakuwa pamoja nasi kwa muda gani, na Mungu atakubariki. Karibu wageni wetu. Wamama tupige vigelegele kwa ajili ya wageni, maana wageni ni baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Anita. Kwa wale wanaonifahamu, kuna baadhi wananifahamu, ila kwa sasa naitwa Priska. Nimeokoka, nampenda Yesu. Ni mwenyeji wa Musoma, kwangu ni Kibaha, ila Msalato nipo kwa ajili ya kazi. Ni hapa, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rebeka Chomola. Mimi natoka kanisa Matayo, liko magharibi hapo, kama unaenda shule ya sekondari kule. Mimi nashukuru tu Mungu, tutakuwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaka Yotam, natokea Kigoma, sehemu ambayo inaitwa Rukoma, nasali Pentecoste SPCT.
Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Agnes Innocent A. Kaijage, lakini pia ni mama mchungaji wa TAG pale Veyula. Lakini kwa sasa mchungaji wangu amehamishwa, yuko pale Dar es Salaam rangi tatu. Lakini kwa muda ambao nitakuwepo hapa, kama sijaenda Dar es Salaam nitakuwa naabudu hapa. Lakini usiku wa leo ni sana kufika hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilichanganua, roho akachanganua, akakataa, akasema leo nenda kwa Kuselia. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Bwana asifiwe. Namsikiaga Kuselia kwa jina, lakini nahisi ni baba yangu ni huyu hapa, hata kama hajajitambulisha. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki mno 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 sana. Nimefurahi ibada ya leo. Kwa kweli na wiki kama tatu sijafanya ibada, lakini roho yangu ikiwa naugua. Bwana asifiwe. Makanisa ni mengi, lakini si popote unaweza kuingia. Kanisa ni mengi sana. Kwani nilikotoka Veyula kuna makanisa ya TAG? Au pale mchungaji Kaijage alipohamishwa silipo? Lakini roho yangu haijapenda siku ya leo niabudu hapo. Bwana asifiwe. Kwa siku ambao nitakuwepo mahali hapa, siende Dar es Salaam, nitakuwepo mahali hapa na pamoja na nyie, na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Isaka Zefania Matara, natokea Kisima cha Ndege na mchungaji Amos Kiona. Anawasalimu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Godson natokea Arusha.
Amen.
Napenda kuungana na nyie.
Mungu awabariki sana. Huyu ni rafiki yangu, tunafanya wote kazi pamoja. Akasema leo Jumapili iliyopita alikuwepo, lakini Jumapili akasema inampendeza Mungu ataendelea kuwa pamoja akiwa anaendelea kufanya kazi mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Amen. Hebu tuongeze makofi kwa ajili ya wageni wetu. Karibishe wale waliokuwa wamesafiri na ambao wanataka kusafiri, karibuni mahali hapa. Kama kuna mtu alisafiri Karibu. Haleluya, haleluya! Basi tumshangilie Mungu kwa makofi kwa ajili ya wageni wetu, na Mungu awabariki. Nichukue nafasi kumkaribisha katibu wetu wa kanisa. Karibu.
Haleluya! Hayo ni makofi ya balozi wa nyumba kumi. Hebu piga makofi ya Bwana Yesu. Amen. Tupo hapa kwa ajili ya Yesu. Amen. Kama si Yesu usingekuwepo mahali hapa. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu tena. Ni muda mzuri wa matangazo. Utege sikio lako uweze kujua wiki hii nyumbani mwa Bwana unatakiwa utumike sehemu gani. Amina, watu wa Mungu. Amina. Basi tangazo namba 1, ibada zetu zinaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu kanisa zima. Ijumaa maombi ya kufunga saa 12 kanisa zima. Usiku mkesha unaendelea mahali hapa siku ya Ijumaa. Msimamizi wa mkesha atakuwepo Selina Agostino pamoja na Neema Yosam. Walimu wa Sunday School siku ya Jumapili, wakubwa atakuwepo Edita Ngoja, watoto miaka 3 hadi 6 Matilda Stanley, watoto miaka 7 hadi 8 Geoffrey Edward, 9 hadi 11 Eliza John, 12 na kuendelea atakuwepo Rusia Damiani. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana na saa 10 siku ya Alhamisi idara za kanisa zinaendelea na vipindi, na siku ya Jumamosi ni siku ya mazoezi ya waimbaji. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Selina Agostino, mashemasi Tobieta Fikiri na Zabibu Omari. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Happy Victor, Neema Yosam, Salome John na Joseph Chacha. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa, Jumatano Hawa Timoseo, Ijumaa Musa Sabudi na Jumapili atakuwepo Jeni Ezekieli. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho kabisa nikumbushe kundi namba 2. Naona mwezi wetu unakaribia kuisha, kwa hiyo mkumbuke kwa uaminifu na kuwajibika kwa uaminifu. Amina. Kundi namba 2. Mungu awabariki. Na mwisho niombe wageni wetu, baada ya ibada naomba tuonane. Amina wageni, tuonane baada ya ibada. Nimefika mwisho wa matangazo. Karibuni mliochukua bahasha za mafungu ya 10, na muda huu nimlete baba yetu mchungaji. Karibu baba.
Amen. Nasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati hao wanapita, basi wengine tusimame ili tuombe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa pekee. Useme nini mbele zako Mungu wetu uliyejaa upendo mwingi kwa mwanadamu. Pokea sifa hizi Bwana kwa ajili ya ukuu wako na jinsi ambavyo umejifunua kuwa wewe ni mchungaji mkuu, mchungaji wa watu hawa wote. Pokea shukrani tena na sifa Mungu kwa ajili ya kuwachunga vema. Umewapa afya ya mwili. Kila mmoja wetu yuko kama alivyo sasa. Bwana, pokea utukufu. Umemwezesha katika mengi yaliyokuwa mbele yake. Ni wewe tu umekuwa karibu naye kuliko mtu mwingine yeyote. Umetenda mambo ya ajabu. Umemtia nguvu mahali pale alipochoka. Umemwezesha katika mapito yake. Umemshika, umempa hata sasa unasimama naye. Bwana, litukuzwe jina. Asante kwa ajili ya sadaka na zaka hizi walizokuletea watumishi wako. Ee Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, naleta sadaka hizi na zaka hizi mbele zako Bwana. Bariki watumishi wako wote waliokutolea, tena kwa hiari na kwa moyo wa kupenda na kwa kulitii neno lako takatifu. Kila aliyetoa, e Bwana majeshi, apokee baraka kutoka kwako.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako ya ajabu Mungu izidi kumfunika. Neema yako ya ajabu Mungu izidi kumtetea siku zote, usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, uende ukaharibu kila mipango ile mwovu shetani, iwayo yoyote inayemtafuta ikashindwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Mikononi mwako Bwana namweka, kwa kuwa ni mtumishi wako. Mtukuze, mtunze e Bwana, yeye na nyumba yake na kila alicho nacho e Bwana, kiendelee kustawi pamoja na wewe. Niomba hivi katika jina la Yesu, amen. Amen. Wengine tuketi, Mungu atubariki sana. Sikie vizuri mtumishi wa Mungu aliyeshuhudia mama yetu, jina linanitoka kidogo, aliyebatizwa karibuni, Priska, barikiwe. Asante sana. Na mtumishi wa Mungu mchungaji Kaijage amesema hapa tuna Kaijage mwingine, nikajua dada mtu au mdogo mtu, kumbe majina haya ni makubwa. Kuna Kaijage mwingine, hebu Kaijage apunge mkono popote alipo, mama aone, huenda mnaweza kusalimiana. Punge mkono. Unaona Kaijage mwingine huyo huko huko mama. Huko. Amen. Sasa kwa kuwa ni mama mchungaji, sisi tukaribishe ukae huko na mama mchungaji. Karibu. Okay. Ukae huko mama mchungaji wa mchungaji Kaijage. Wakati mama huyo anajiandaa kupita huku, tunawakaribisha vijana mliokuja hapa kuabudu. Bwana sifiwe sana. Ambao mmesalimia kama wageni au kwa kuwa ni wageni. Hapa ni nyumba ya Mungu. Karibuni sana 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 sana, na Bwana awabariki. Asubuhi tulikuwa tuna neno la Mungu linasema kwamba tunapookoka tunapata imani kama punje ya haradali hivi, lakini punje hiyo ndogo kama mchicha, baadaye inakuwa jitu kubwa katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibuni muikulie imani, muikulie wokovu mzuri, wokovu wa kutosha kabisa. Amen. Nilikuwa pia natamani rafiki yangu yule aimbe na mke wake, lakini basi hata asipoimba aje wapunge mikono tu. Kuna watu njoo tu hapo punge mikono. Kuna watu nilitaka wapunge mikono. Na mzee Mayengo, mzee Mayengo njoo huku, nawaita huku mbele wazee. Yaani nyinyi nataka mpunge mikono mbele. Amen. Na bibi yangu Perpetua na mama Kanunga. Mama Kanunga nikusumbue, njoo punge mikono. Sijui huenda leo mna baraka fulani za kutubariki. Bwana asifiwe sana. Hebu mpe mic mzee Mayengo aseme neno kidogo baada ya ukimya mrefu katika nyumba ya Mungu. Mzee Mayengo mpe mic. Utasalimia tu na kutubariki hata kwa maneno maalum baadaye. Tuanze na siku ziseme.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ananitetea na kunipigania. Japo nasumbuliwa na matatizo ya kiafya, lakini Mungu ni mwema, namuona anazidi kunilinda. Mungu awabariki kwa maombi.
Makofi mengi kwa mzee wetu. Mpe mama yule pale. Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayengo kakae baba yetu. Asante.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda, ndio maana nakuja siku kwa siku, ila nimefeli kitu kimoja siku za kati. Akitokea mtu kusema mimi nitakuwa nakufuata kila siku na kuburudisha, okay. Kwa kweli sasa hivi tangu nilivyoanza hapa, kuna vitu vingi vinaanza kupotea katika mwili vilivyokuwa vinanisumbua. Kusimama hapo mimi wakati wanasifu hapa ilikuwa vigumu, nasimama kidogo nachoka nakaa, lakini sasa hivi tunamaliza wote. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, yaani namsifu Mungu kwa hilo. Kumbe bado ananikarabati.
Ninaona mabadiliko mengi mno, ila mengine siwezi nikayamaliza kuyaongea, tutachelewa ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Ameni. Makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una amani punga mkono hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Robert Jumanne.
Sogea mama watoto wake, sogea karibu hapa jamani, sogea karibu.
Naitwa Robert Jumanne. Nimeokoka, napenda Yesu, alafu kabila langu ni Mang'ati. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mang'ati aliyeokoka, nampenda Yesu. Namshukuru Mungu sana nimefika mahala hapo tukiwa salama. Haleluya. Alafu safari ya kwenda mbinguni inahitaji moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kitu chochote akushawishi urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Asante. Inatosha, mama amesema mzee, inatosha. Mpige makofi mengi sana. Haya, Mwalimu Lilian na mama Minaki wa mwisho hao. Baadaye mama Kanunga amesema bado ametulia pale. Mama Minaki na mama Dani, kwa vyovyote nitakuwa tu hata mkisema Mungu awabariki, si mmetubariki. Karibuni. Haya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mengi ambayo anatutendea. Amina. Muwe na siku njema.
Asante sana dada yetu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo. Sifa na heshima na utukufu namrudishia yeye. Amina, mbarikiwe.
Amina, amina, amina. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninayo sababu nyingi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku njema ya leo ambayo amenipa kibali mimi kuingia mahali hapa. Wengi walitamani kufika mahali hapa lakini hawajaweza. Ninamshukuru Mungu hata katika umri huu nilio nao. Yaani kwa nguvu yangu mwenyewe sikujua kwamba nitaweza nikawa nina uwezo wa kufika hapa, lakini Mungu ananiwezesha kufika kila itwapo leo. Macho yangu kwa kweli hayaoni vizuri. Nikiondoka pale nyumbani kama niko peke yangu, niko njiani polepole, nikiona mtu yeyote namwambia baba, kama ni baba nivushe barabara. Wakinivusha barabara, basi nakuja na kanjia hako kanako karibia na barabara. Nikifika hapa karibu nachepuka naingia, lakini nikiingilia zile njia za katikati ya nyumba sifiki. Hilo ninamshukuru Mungu kwa sababu bado ananipa vibali vya kufanya vitu kama namna hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Asante sana. Haya, mpe mwenzio mkono, mwambie utakapokuwa na umri huo utakuwa unampenda Yesu. Mwambie mwenzio sasa hivi tu mashaka mashaka, mwambie hivyo. Mashaka mashaka. Jamani. Haya jamani, Mungu atubariki. Ni akina mama mtafutane, mama na mama peane vifua, peane vifua, peane vifua wakati tutaimba wimbo huu, mwambie mmoja. Huko kwa baba mpeane kifua, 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 baba kwa baba. Hakikisha umempa mwenzako kifua. Kuna wimbo mmoja unasema Mesia, Mesia Bwana wangu, hadi mwisho wa maisha nitakutegemea. Kama biti ipo tuweke tusalimiane. Bwana asifiwe. Lakini nitaka nyinyi msalimiane na wenzenu. Tutakuwa naenda huko. Mesia, Mesia Bwana wangu, hadi mwisho wa maisha nitakutegemea. Mesia, Mesia Bwana wangu, hadi mwisho wa maisha nitakutegemea. Bwana Sana. Tuketi, alafu mwambie jirani yako, mwambie najisikiaje? Anajisikiaje? Mtazame, muulize, unajisikiaje pepo? Bado una matatizo au umejisikia vizuri? Bwana asifiwe jamani. Hapa ni nyumbani mwa Mungu, amen. Anasema nyumbani mwa Mungu kuna furaha tele. Huko sawa, hapa lazima tuna furaha. Kelele zetu zinatosha kumshinda Ibilisi, akakimbia akatuacha. Haleluya! Jamani, neno la Mungu asubuhi ya leo linasema kukamilisha utume mkuu. Kukamilisha utume mkuu ndio neno letu, lina kichwa hicho, na baada ya hapo tutakwenda kuendelea na mambo mengine. Kukamilisha utume mkuu. Tulipoingia tangu asubuhi tumekuta habari leo, habari iliyotawala katika yote, kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Kazi. Na hata ile tenzi wameimba, kazi yangu ikiisha. Neno kubwa kabisa limetawala, liko kirohoroho, ambalo linatembea tangu tumeingia, ni kazi. Na hapa tunaposema kukamilisha utume mkuu, kwenye mabano Injili, pia hii ni kazi. Naelewana? Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20, tutasoma mbele kidogo. Kukamilisha utume mkuu. To accomplish the Great Commission. Tunaposema kukamilisha utume, tutaelewa tu hapo mbele kidogo. Katika utangulizi tunasema nini maana ya utume mkuu? Nini maana ya utume mkuu? Nini maana ya utume mkuu? Nasema hivi, kama unaandika au unaenda haraka sana. Nini maana, muulize mwenzio, nini maana ya utume mkuu? Unamtazama huko busy na kitabu. Nini maana ya utume mkuu? Tunasema utume mkuu ni agizo kuu la Bwana Yesu. Utume mkuu ni agizo kuu la Bwana Yesu. Agizo kuu. Agizo kuu la Bwana Yesu la kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Yaani utume mkuu maana yake ni agizo kuu la Bwana Yesu la kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Hilo ndio agizo kuu la Bwana Yesu. Tunaposema kufanya mataifa kuwa wanafunzi, maana yake ni mtu aliyezaliwa na mwanadamu duniani afike mahali akutane na Yesu. Tunaelewana? Akutane na Yesu kwenye maisha yake, kwa maana ya kwamba anaishi kutoka amezaliwa kwa baba yake na mama yake akiwa mdogo, baadaye akawa mtu mzima, akafahamu mema na mabaya, akapenda mema, akapenda mabaya kuliko mema, na akawa mtumwa wa mabaya, ijapo mema aliyatafuta. Lakini afike mahali sasa, mtu afike mahali kwa hiari yake mwenyewe aseme basi, nimempata Yesu, nimepata wokovu wake, sitaki tena maisha ya kale. Hiyo ndio Yesu alikuja kuhubiri akasema, Hamna budi kuzaliwa mara ngapi? Kwa hiyo swali hapa, nani leo pia anataka kuokoka? Maana tumeanza, nani hapa yupo amekuja anasema anataka kuokoka? Kuokoka ndio kukutana na Yesu. Nyoshe mkono kama kuna mtu amesema anataka kuokoka. Sasa mpe mwenzio mkono, mwambie kama umeokoka umefanya vizuri sana. Kama umeokoka umefanya vizuri sana. Haleluya, jipigie makofi mwenyewe ya shangwe. Kama umeokoka umefanya vizuri sana. Inakwambia kabisa. Sasa Yesu enzi zake alipokuwa hapa duniani alifanya kazi ya kuwaokoa watu. Na alipokuwa anatoka anapaa mbinguni aliacha maagizo kwamba lazima watu wa dunia hii wote wa mataifa yote wamjue yeye. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo mwambie hiyo ni kazi yetu kubwa. Mwambie jirani yako, mwambie hiyo ni kazi yetu, kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na wanasema hivi, ukiona kanisa liko mahali kwenye mtaa fulani halisababishi watu kuwa wanafunzi wa Yesu, halisababishi watu wakamjua Yesu, halifanyi watu wakageuka wakamfuata Yesu. Hiyo ni dini. Tuko pamoja? Hiyo ni nini jamani? Mkusanyiko wa wanaume na wanawake wa umri kadha wa kadha wapo wanaendelea kuendelea, lakini neno la Mungu linataka tufuasishe watu, watu wageuke, walevi waache kunywa, maini yapone. Mungu amempa mtu ndani humu maini, si moyo, vitu vingi, mishipa ya damu, damu inasafiri kama vile maji yanavyopita kwenye mabomba, yani hivyo basi mtu wale vitu vizuri humo tumbo na afya yake vizuri, sio kukuta mkorogo umekorogwa pombe, ingine paka ametumbukia ndani, ingine zimewekewa dawa za kienyeji, alafu watu wanaweka foleni wanakunywa. Kwa hiyo tunayo kazi ipi tunatakiwa kukamilisha? Kukamilisha tumetumwa nini? Sasa ni agizo kubwa. Hebu andika, muhimu kujua sababu nne zinazoonyesha Kristo, au andika sababu nne zinazoonyesha Kristo alikusudia utume ukamilishwe na sisi. Sababu nne, kuna sababu nne kibiblia zinazoonyesha Kristo alikusudia tukamilishe utume wake. Hii ni kazi. Sababu nne zinazoonyesha Kristo alikusudia utume mkuu ukamilishwe na sisi. Sisi hapa tukiwepo Msalato hapa, kwa kweli natakiwa kukamilisha utume. Tunasema kukamilisha, jamani, si Kiswahili kinaeleweka? Kufanya kitu kiwe kama kinavyotakiwa kiwe, ndio kukamilisha. Sasa kuna agizo Bwana aliagiza kwamba nendeni mkafanye watu au mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha asubuhi, amesisitiza sana habari ya kwamba baada ya kuokoka penda kufundishwa, si ndio? Penda kujifanya nini? Kujifunza, kwa sababu imani inaanza kama punje ya nini? Ya haradali, alafu inakuwa na kuongezeka. Mimi kipindi nimeokoka sikuwa najua kuhubiri, sikuwa najua kusimama mbele za watu nilipookoka. Alafu siku moja wakaniambia utafundisha Sunday school ya asubuhi kanisani. Yeah. Utafundisha Sunday Japo kuna kitabu cha kusoma hicho tuliona, lakini nakumbuka ilikuwa shughuli sana. Siku akasema sasa utahubiri tu au utafundisha, sio natoka kwenye kitabu kilichokuelekeza. Andaa peke yako afu fundisha. Kwenda kutia moyo kwamba tulikuwa wachanga tukakua, bado hatujakomaa. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Bado hatujakomaa, tunataka kukua zaidi na kuongezeka. Amen. Kuna aliyekomaa hapa kiroho? Amekomaa mtu kiroho? Moja, kama ni sababu nne. Moja, Yesu aliagiza, ndio ile Mathayo sasa 28:19-20. Naomba tuanze kusoma. Yesu ameagiza kwamba wewe mama, wewe mtu, hakikisha mwenzako jua Yesu. Lugha rahisi ni kuokoka. Soma Mathayo 28:19-20.
Mathayo 28:18 20.
19
Kuanzia 19.
20.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sawa. Hilo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wale walitumwa. Biblia imebaki kuandikwa. Biblia inatutuma. Biblia inatuonyesha kazi yetu nyingine. Pamoja mna kazi nyingi. Kwa kweli watu mna kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kwenye huduma mna kazi nyingi. Tena zile mlizonazo mnafanya kweli. Kuna wengine wanatumia masaa mengi au saa nyingi mno kwenye kufanya kazi. Si ndio kweli? Kama ni mfanyabiashara wa genge, analifungua asubuhi, analifunga muda unaofahamu mwenyewe. Kama ni fundi wa kujenga kama Chacha, anaingia saa 2 kazini, anatoka labda saa 12 au saa 10 Chacha, sio? Kama ni Baraka, Baraka ana nguvu nyingi, akienda kwenye kazi anaweza kurudi hata saa 2 za usiku. Baraka simama, utamfahamu tu, utaona ana nguvu nyingi za kazi. Unaona pande la mtu hilo, pige makofi kwako. Akiingia kwenye kazi, ni mmoja aliojenga huu ukuta kazi. Ukuta huo wa fence, huu uzio wetu. Tofali moja la bloku lina kilo 25. Unashinda tangu saa 2 asubuhi, unaliinua na kulipanga na kulinyosha, kuliwekea kobilo. Ulipime kwa kobilo mpaka linyoke, ulikazie, uliwekee mota. Si mengi. Mnaingia kazi saa ngapi? Mnatoka saa ngapi? 12. Na Biblia inasema asiwepo mtu asiyefanya kazi. Mwambie mwenzako unapaswa kuwepo kazini. Yes, yani kazini muhimu. Mzururaji aisee, Biblia inakataa, inasema mvivu yani atakuwa maskini. Sasa tunafanya kazi, tunahudumia watu. Kazi kweli kweli. Kila siku unaenda kutoa huduma. Kila siku unaenda kutoa huduma. Kila siku unaenda kutoa huduma. Hiyo ni huduma na unatumia masaa mengi na huwezi kukwepa. Utaendelea kufanya hivyo mpaka kama mwimbaji alivyoimba hapa, kazi siku moja itaondoka. Mlikuwa mnaimbaje? Mnaimbaje?
Mimi nitaondoka, kazi yangu ikiisha.
Lakini nikwambia lazima wewe makini na ibada hii. Anasema mimi nitaondoka, kazi yangu ifanyaje? Ikiisha. Mwambie mwenzako huu ni wakati wa kazi. Huu ni wakati wa kazi. Mwambie fanya kazi, kwa sababu kuondoka kunakuja pia. Kwa hiyo neno liwatie nguvu wote mnaotawanyika kesho kuingia makazini, wapi wapi wapi. Fanya kazi. Sasa sambamba na hivi, Bwana anataka na kazi yake ya kufanya mtu hata mmoja awe wa Yesu ni kazi hiyo inalihusu kanisa. Yule mama Soba alipofungua kibanda chake asubuhi mpaka saa ngapi? Injinia hapa akiwepo kwenye kazi yake, mzee kule unatumia kompyuta mpaka unaona macho yanafanya malengelenge, si malengelenge, si nini mnaita vyovyote. Kazi mpaka mwisho. Unavyoona tunatumia ile bidii katika kazi hizo. Bwana anasema hivi, ameacha agizo la kuhakikisha hizo tunaendelea nazo, lakini na kufanya watu wawe wanafunzi wake. Unaonaje Dudie? Dudie siku ile walipokuwa wanasema hapa mnatakiwa mle vyakula kwa utaratibu, mle kadogo kama ngumi. Dudie akasema, hey, nafanya kazi ngumu mimi ya kujenga. Nafanya kazi ngumu ya kujenga. Dudie wewe mtumishi wa Bwana. Akasema ngumi kama ngumi, mtu mzima anakula kama ngumi, nyama finyango tatu. Pepsi mtu aache kunywa au soda kwa ujumla. Yule askofu wetu makamu katibu wetu wa taifa aliambiwa usile nyama kuanzia sasa kwa ajili ya afya yako. Lakini ni yeye, sio nasema ukaige hivyo, yeye akaenda akamwambia mke wake, wewe unanitengenezea nyama. Tengenezee nyama, tengenezee nyama. Akahudhuria kliniki. Akafika kule kliniki kwa daktari wake. Akamcheki akasema, ye, mchungaji, umezingatia masharti niliyokupa kabisa. Kwa kweli umezingatia, hali yako sasa ni sawa kabisa. Daktari yule hakujua kwamba mwenzake tangu aliondoka aliendelea kula nini? Uzima wetu kwa kweli unamtegemea Mungu. Unategemea nani jamani? Sasa tumepewa kazi ya kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Niulize swali, hivi wewe mpaka umefika hapo, umeshawahi kumfanya mtu kuwa amwamini Yesu kwamba na Mwokozi? Uone yule mama anasema hivi, kuna mchungaji mmoja kwenye grupu lao, kuna mchungaji mmoja amekuwa pati na wao mpaka amefikisha mahali amemwambia wewe una akili, wewe mchungaji ana akili pia, anasema na mimi. Maana ndo faida ya kuokoka. Anasema faida moja ya kuokoka uliokuwepo Ijumaa ni kuwa na nini? Unapewa nini? Ukishaokoka faida moja unapewa nini? Akili. Akasema, hey, mchungaji hapa anasema wewe una akili, wewe ni mtu mzima. Fikiri mwenyewe amani ya moyo kuliko angemwambia nataka kuambia hivi, pengine shetani angekuja ambia hivi na hivi na hivi. Akamwambia hii sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akapita kiongozi wetu, kuna ubatizo, kuna ubatizo, kuna ubatizo na daftari. Hapa mnatakiwa kuandikisha majina ya ubatizo. Hasani, baba Hasani, ni mimi tu na kutembea kwangu. Nikasema sasa hapa nitaitwa nani? Tanua. Kwanza majina haya kumbe ndio yanakuja hivi hivi. Nitaitwa nani mimi? Akapita mtu wa kwanza, wewe, akasema, nikasema jira, bahati nzuri walipofika kwa mtu wa pili kwenye siti kama hizo, mimi watatu kule. Akasema mimi naitwa, nataka mnibatize Jackson. Haraka akili zikapiga kabla hajafika kiongozi kwamba kama ni Jackson hivi linalokaribiana na Jackson ni lipi? Nikasema na mimi kama Dickson hivi. Basi nikapata na Dickson, nikajikausha. Akifika hapa anambia andika Dickson. Alipofika kwangu akasema wewe ubatizo nani? Dickson. Lakini nimelikopi pale kwa Jackson. Nikakopi ambia andika Dickson. Basi kaenda kubatizwa. Kaanza mafunzo yetu ya ubatizo, kabatizwa, kaenda kununua Biblia. Siku hizo Biblia inauzwa shilingi 20, 20,000 sio 20. Nikaenda kununua Biblia mpya kabisa na ng'aa. Nikaja nikatafuta peni, maana nishaona wengine wanaandika huku, nikaifuni, kaandika kutoka huku mpaka hapa juu mpaka huku, Dickson ikaenea.
Dickson kubwa, yaani ukifunika hivi unasoma Dickson kwenye Biblia. Kainuka kwaya pale. Sasa Biblia kuifungua ile, nilikuja kuifungua hivi naona inanipalia. Yaani bila Yesu huwezi hata Biblia kuifahamu. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo nabeba tu naenda nayo kanisani. Nikifungua hivi naona eti ule upya inainukia. Ikiingia hivi mimi inanikera. Kwa hiyo nabeba tu nafunika. Hata kule kanisani sifungui. Nafunika tu namna hii, tunasali, baadaye naibeba narudi. Kwa hiyo sikusoma ile Biblia ya shilingi 20, sikuwa naweza kuisoma maana naona kama ni kero au zilikuwa hila za pepo. Sasa nikaendelea hivyo, nikamaliza shule, nikaanza huko na huko kutafuta kazi, kaajiriwa duka nauza la mtu nauza. Sasa katika kuuza ukaja mkutano wa Injili kikundi fulani hapo kwetu kuna dini nyingi, hatujaokoka tangu, si umeona? Ikaja injili moja inahubiriwa, mimi nikiwa pale dukani nasema marufuku kuona watu wa laini barabara hii watoke huko waende kukutana kule bondeni, nazuia wote. Kwa hiyo akipita kina mama siku zile, kina mama maji kuyapata ni kazi, lazima watoke mitaa yao huko waje labda center ndio kuna bomba hii. Kwa hiyo kina mama wengi wanatoka huko na madumu na vibuyu wanakuja center, wanapita barabara na kwa sababu wanakuja center ndo kuna duka, lazima abebe na chupa ya kuweka nini mafuta na nyanya anunuage huku huku, akipandisha amemaliza kila kitu. Kwa hiyo naambia ninyi wakina mama, habari za saa hizi, piteni hapa, duka sio langu, lakini nikaanza kugawanya mafuta bure. Yaani nikatoa benchi nje, benchi nje. Sasa hakuna kwenda kule kwa watu wanaohubiri wokovu. Msiende. Hapa sio unasikia bado wanaimba huko, msiende. Viti hivi? Nagawa mafuta koroboi hata tatu tatu bure. Kama mtakaa hapa msiende kule. Wakakubali mama wengi tu. Kaa kabisa. Lete chupa yako najaza mafuta, najaza mafuta ya kula. Wakina baba na vijana wale wanaovuta sigara. Nyinyi mnaenda kule msiteremke, kuna walokole unasikia hii mavyombo yao. Piteni hapa, sigara yao bure, pakti moja moja kila mvutaji. Nikagawa zile pakti, tukatengeneza mkutano wetu. Tumekaa hapa tunasogoa tu. Yeye tunasogoa tu, huyu anaongea, yaani ili mradi wasiena sasa nyinyi shida ni wale wakimaliza saa 12 mnashuka mnachota maji, mabomba liko kule kule maeneo haya. Mnachota maji mnageuza zenu, lakini mafuta yao si bure. Wewe umemaliza sigara, piga tena sigara. Sikia, pamoja na kwamba nimezuia watu na mimi siendi kwa sababu ya biashara ile. Naona sitaki, lakini mwana dini. Lakini mwana ubatizo jina nani? Nikasikia kule injili kule. Yaani si basi piga anatufikia anasema haleluya, sisi tuliokoka tumeokoka, tunakula pesa zetu na wake zetu, wengine wanahonga kule. Hiyo semaje? Sasa kama mimi nagawanya haya mafuta hapa bure kwa watu na sigara, oh, walokole wanasemaje? Ule ukaja kama mshale. Ukatua, mkutano ukapita, watu wakaisha, watu wakala mafuta bure, sigara bure, hawakwenda kule. Niliyokuwa nataka wasiende kufanyika kama wanafunzi, mimi sasa hiyo miaka ikapita, siku zikapita, lakini ikabaki tu kwenye akili kwamba ndio nilichokuwa nasema, mtahubiri, sema neno la Mungu huko. Hata kama unaona kama mtu anapuuza, wewe acha, kwa sababu baadaye lile ni mbegu itafanya nini? Umesema taota. Nikaja hapo Veyula, nikaja kuajiriwa na mtu mmoja mashambani kulisha nguruwe na kuchambua chambua nini. Wakapita vijana wengine wameokoka, mmoja mfupi, mmoja ndio ameokoka na wiki kama mbili.
Wakuwa na program ya kupita pita, akikuta vijana wanatifua tifua hii kama hivi, walikuta tifulia nyanya na vitunguu, wakapita pale saa 11, wakafika wakasema, habari kijana? Salama baba, unasemaje? Sisi bwana, mmoja yuko peku peku, hana viatu, miguu imechanika huku chini, Makenya wanaita Makenya au nini, yani imechanika, anaitwa Chindoli. Wewe ulimfahamu kwa vyovyote. Halafu hizi nywele yalikuwa na miezi kama mitatu tu si minne ndo ameokoka. Nywele hizi ameziroli nyuma kama akina mama. Nyuma hapo wa baba walikuwa tunapitisha hivi nywele zinarudi nyuma. Nimechukua mtindo wa kina baba sijui au akina mama. Ziroli hivi. Napitwa hivi, ninapigwa. Yaani jamaa ana shati refu mpaka hapa linaning'inia. Miguu suruali pana chini. Halafu miguu imechanika, halafu hana viatu, Veyula stendi mpaka kule mission kule mabondeni. Amekuja na kanyaga tu muokole. Wakafika wakasema, kijana okoka, ukiokoka moto utatoka ndani mwako. Moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto utatoka wapi? Ndani ya moto unatoka ndani. Nikaambia nendeni mtakuja siku nyingine. Hatukuombea, nendeni mtakuja siku nyingine. Tukuombee mpaka kama mara nne si mara ngapi. Ndio wakaja. Nikasema lile la kupoteza hela ovyo la kwanza. La pili, hii moto natoka pia. Jamani mnipitie kesho Jumapili tu. Wakanipitia. Wakati wananiombea wale wokovu, nikaona huku kuna majitu yana kanzu lakini yana sura mbaya. Huku upande mwingine majitu yana kanzu zinameremeta. Sasa wanapoomba kwa jina la Yesu hapa, wanapoomba yanavuta. Kumbe mengine yale yale yaliyokuwa yanatumikisha. Mengine hawa malaika wanataka wanivute niende kwa Yesu. Sema amen. Yaani wanaomba, mimi naona navutwa. Naona navutwa kwenye ulimwengu wa roho, naona wananyang'anyana wale. Baadaye hawa shindwa, nikaangukia huko. Kwa hawa wenye nani? Ambia amka kijana. Niamka tangu hapo mpaka sasa. Kutoka kwenye hiko mpaka sasa hivi nakuhubiria wewe hapo, sema amen. Wabarikiwe wale wanaopeleka habari njema za Yesu kule na kule na kule na kule, sema amen. Tunafanya mabadiliko. Wakanichukua wale vijana wakati wamenipitisha asubuhi hiyo, maana kumbe nimewachelewesha kule kuwaita mje mpaka wanipitie, nivae kiatu, nivae suruali, sijui nifanye nini, hata kuoa bado, yani hiyo ni enzi za zamani. Mpaka kuja kufika pale wale vijana wa wokovu wakapiga hesabu, huyu ameshatuchelewesha kanisani kwetu. Kwa hiyo TAG iko hapa siku hizo, tumpitisha hapa kwa. Wakanipitisha TAG, sio akaambia wachungaji, ndio wakaniombea. Mchana baada ya ibada wakanipeleka kwa mchungaji wao sasa. Jioni wakanizoa kwa mchungaji kanisani kwao. Sasa ile kanisa, unajua mimi nilikuwa nimetoka ile ya kwangu ya Dickson. Nilipofika ile nikakuta ibada inaendelea. Mumama mmoja na gauni jekundu amesimama mbele anaongoza sifa. Ni mjamzito. Ameshika tenzi. Anaimbisha. Akianza kutuimbisha siku ile ile, mimi nikiwa kule naona Mungu kule mbinguni amekaa, kiti chake kinang'aa, mji wake unang'aa, kushoto kulia malaika wamo. Nikasema hapa kanisa hii sijawahi kuona, naomba kuhamia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikahamia. Nikahamia kabisa. Niliporudi kule kwetu, tukakutana na wale walionipa jina la Dickson. Wewe vipi bwana? Kwa nini una hakuna shida. Wewe achana na hiyo. Yaani leo tunakutanaga. Heri kuokoka. Sema amen. Ufanyike kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mwenye sifa, piga makofi kwa Yesu. Mkristo mwenye sifa kama za Yesu. Umeimba nani hapa? Tutabadilika tufanane kama na Yesu. Haleluya. Yesu hakuwa mlevi, Yesu hakuwa mganga kienyeji, Yesu hakuwa mtapeli. Yesu Kristo ni Mwokozi mwanana. Piga Yesu makofi. Muulize mwenzako huko kama Yesu au vipi? Na ndio maana Usipokaa vizuri tutakuweka nyuma kule. Lazima uwe na ufanane na nani? Yesu alikuwa mnyenyekevu. Kama una kiburi, kule. Hiyo ni hatua moja. Asiyetaka ambia ndugu yangu katafute pa kupumzika pengine. Kwa hiyo ni agizo la Bwana kuwafanya watu wawe wanafunzi wa nani jamani? Chacha, umesikia baba yangu? Rudie wewe mwinjilisti. Hivi ratiba yako inasomaje? Inasoma kila siku kwenye matofali au inasoma siku nyingine umebeba Biblia unapiga toka kiwanjani peke yako? Haleluya! Yesu Kristo ni mwokozi wa watu. Wapiga kelele wako wapi? Halafu hiyo moja, mwambie hongera wewe kwa kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mpe hongera yenye nguvu, mwambie hongera kwa kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu. Anasema bali wote walio uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale wanayemwamini. Haleluya. Akasema na ishara hizi zitafuatana nao kwa jina langu. Wakikutana tu na jini, wakikutana tu na pepo, wakikutana tu na mkosi, wakikutana tu na chochote, kwa jina langu lazima kifyate mkia. Haleluya. Jamani, si unaona raha kabisa? Muulize mwenzako una hirizi ngapi nyumbani? Tangu umeokoka una hirizi za kusaidia? Haya, ulize swali lingine. Nani ambaye muulize wewe huna hirizi nyumbani? Lakini unaishi. Huoni huo muujiza? Kama hapa kuna mtu anayo hirizi usichanganye. Wewe mgeukie Yesu kidakidaki, hirizi kafungue lete. Kama unaogopa nipigie simu, mwambie mchungaji njoo ufungue, nilizifunga hapa kwa manuizi. Mimi nitazifungua kwa jina la Bwana. Sema amen. Nasema tu kwa jina la Yesu, damu ya Bwana iharibu haribu hapo mitego yote, milipuko na kata na tupu. Tuachoma tu. Anayesema mimi naishi bila hirizi nyumbani, pepe mkono juu. Anayesema mimi sina mganga wa kuchimbia dawa kinyume nyume, nyosha mkono juu. Maana niliona mwingine hapa pale. Alikuja hapa mwingine. Watu wana vituko. Sasa tuko hapa tunasema she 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 she. Kumbe mtu saa mbili, saa mbili anachimba. Anachimba. Sasa akichimba anaweka dawa, alafu anashiki, anakaa. Mimi naogopa kufanya hivyo, lakini nakushuhudia. Sema amen. Anakaa alafu anaanza kufanya hivi, anafukia. Jamani. Huo mji, huo hapo karibu hapo. Ulikuwa unazilika, sio hao, kuna mtu alikuwa. Sasa baadaye kumbe tu mle ndani wanakaribisha mapepo. Mama akapandisha. Wanadini, mama akapandisha, alikuwa na wake wawili huyo bwana. Washangaa hapo, alafu watoto wakaja hapo. We, wale kule wanapigana. Ngoja nikaone. Naenda, kumbe baba wa nyumba, mke wake mdogo, alafu mke mkubwa na mimba, amechoka, akakaa nje kanyosha mikono miguu hapo. Sasa huyu mdogo amecharuka. Pepo zimepanda, wananyukana na mzee. Mzee kavaa shati kabaki tu kifua na tumbo nje. Lakini mama ana nguvu akisukuma tu kule chali. Alafu ni kijana. Naenda hapo nikauliza huyu aliyokaa nje, "We mama, vipi?" Mapepo hayo. Na saa ngapi? 5 kwa siku. Mapepo hayo. Nikaenda, "We jamani, we vipi?" Nakuta jamaa analiza meno. Yaani amenyukwa. Yaani hatari. Nikamuuliza, alafu ni mganga kienyeji. "We baba, nikusaidie?" Kimya. Yaani anatoa jicho kimya. Mara ya kwanza kabisa, mara pili, tukusaidie? Kimya. Baba yule ana uganga wake ametoa maji. Katoto kale kakahamiaka kanakuja hapa nyumbani, kamekuwa katoto ka hapa kwa mama kale. Hata sasa ikaja watu wa kanzu zao siku hizo wakaja akawaambia kikao kikubwa cha kukataa siwe na Yesu. Kikao kikubwa cha kumkataza. Na sasa kwa sababu alikuwa ameolewa bado mdogo, umri tu wa miaka ngapi? 20 yule na kidogo.
Na ile baba ni kijana kweli, lakini na umri mwingi kuliko yeye, na ile timu ikaja ikamvamia, akaacha imani hiyo akafata ya kwao. Sasa hivi yuko mjini, huwa anakuja hapa pamoja, alishaacha hiyo imani ya kwetu ya Yesu, huwa anakuja hapa akitoka huko na boda mjini, kama na mume wake yule mume aliachana huyo akapata mwingine. Akifika hapa anakuja hapa, anafika hodi, baba na mama, nimekuja kula nyama hapa, nataka niwasalimie. Jamani, namba mbili, sababu namba mbili kwa nini utume ukamilishwe. Yesu aliahidi katika Mathayo 24:14. Yesu ameahidi kwamba unatakiwa injili hii ipelekwe kwa watu. Jamani, kuokoka ni mzuri jamani. Kuna mama hapa zamani, hapa kama hayupo leo, alikuwa hajaokoka. Yaani sebule yake wanaingia watu wanachana karatasi alizokuwa amebandika ukutani kama urembo, wanachana usiku wanarundika. Mathayo mitume, Mathayo, Matendo, Mathayo 24:14.
Mathayo 24:14, Biblia inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Sawa? Sawa. Habari njema itahubiriwa kwa wapi? Kwa mataifa yote. Yesu ameahidi hivyo kwamba hata sasa Mama Minaki anatakiwa ahubiri injili kwa watu. Kuna mama hapa mmoja hapa amekuja leo. Na amekuja leo yupo. Mama, tunapohubiri hivi wewe ishike imani uokoke. Anasema ameletwa mama mzazi kama yupo, alimsindikiza juzi yu. Anakuja hapa anasema kule nyumbani ghafla tu. Ghafla tu anajikuta anaanza kufanya hivi mwenyewe. Yuko humu afanye hivi. Wanayemtazama wanamwangalia. Wewe ukiona ndugu yako amefanya hivyo, anafanya tu hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Wakimuuliza wewe unaomba nini? Asema hata mimi sijui. Si yuko pale huyu. Unaomba nini? Watu wako kwenye mateso. Akasema habari njema itahubiriwa, na ikishahubiriwa watu wengi wasikie. Halafu watu kama watamgeukia wote Yesu. Unaona raha hii? Jamani, kama wote watu tungeokoka ingekuwaje? Si vizuri? Kwa hiyo ahadi Yesu ameahidi kwamba hii injili lazima iende. Vijana nyinyi mnaofunga tai, vijana wa baba, mimi nataka kusema hata yeyote, unapoendelea na kazi zako zozote nzuri, amini bado kwamba maisha yako weka kipaumbele na kwa Mungu pia. Tumeelewana? Tumeelewana? Utakuwa na baraka za nani? Za Mungu. Lakini amini nimeokoka tu, nipo tu hivi, kazi za kuzifanya, hata kumshuhudia mtu kwamba mimi kwanza Tanga pale Muheza kuna kanisa, nikakuta watu wa kule kule. Sasa kuna upinzani, imani zingine zipo zimetawala. Watu wa kule wamefundishwa lile kanisa wamefundishwa hivi, wanapopita mtaani huku sisi si hamsalimii Bwana asifiwe mtu yeyote, unamsalimia mia mwenzako, si ndio? Kule ili Yesu asemwe ni lazima kusalimia yeyote unayekutana naye. Yuko mtaani, yuko dukani, enda kununua, akifika Bwana asifiwe nyinyi humo ndani. Haijalishi ni wakina nani, watapewa Bwana Yesu afanye nini? Siku tukiwa nao kwenye mtaa tunatembea tu, matembezi tu. Yule wale wenyeji wakasema kigenge fulani cha kahawa, Bwana Yesu asifiwe hapo. Wakasema Yesu ashindwe na kulegea. Wanadamu hao wakasema Yesu asifanye. Kwa mara ya kwanza kusikia mtu kama vile anakashifu Yesu hivi. Nyinyi huku vipi? Muulize mwenzako, hivi unahubiri au unahubiriwa? Unatamani mtu Awe mwanafunzi au ulishakufa mtamani tu awe mwanafunzi? Vijana. Kwa hiyo Yesu amefanyaje? Ameahidi. Namba tatu muhimu mwingine, mitume waliamua kukamilisha utume huu. Yaani wale mitume akina Petro, akina Andrea, akina Yohana, mitume waliamua.